Mambo vipi? Naitwa Gilbert Kawishe. Ni graphic designer au unaweza kusema creative designer. Nilikuwa graphic designer tokea kitambo, lakini nilikuwa najua vitu vichache tu. Nilikuwa najua Photoshop na Illustrator na InDesign. Baada ya kukutana na channel ya Richstar YouTube, niliweza kusubscribe. Baada ya kusubscribe, niliweza kupata mengi nje ya channel yake pia. Kuna vitu vingi tu ambavyo naweza nilijifunza kutoka nje ya channel. Ndani ya channel niliweza kujua vitu vingi kama introduction ya After Effects, Adobe Premiere na vitu vingine vingine katika design ya kawaida kwenye mambo ya Illustrator, InDesign pamoja na Photoshop. Kitu kilichonifanya niweze kujifunza masuala ya graphic design kipindi niko shule ya sekondari, nilikuwa najiuliza, yani mimi ni kwa kawaida nina kipaji cha kuchora, ni mchoraji. Kwa hiyo katika kipaji cha uchoraji wakati nilikuwa nikiona matangazo kwenye TV, mabango barabarani, nilikuwa natamani kujua yanatengenezwa tengenezwa vipi. Nikawa natamani siku moja, nataka nifanye kitu kama kile. Au wakati mwingine nilikuwa na copy nachora kwa mkono labda mpaka namaliza. Kwa hiyo nikatamani kujua vinafanywa fanywa vipi. Nilivyokuja kufika chuo ndo nikakutana na jamaa rafiki yangu mmoja anaitwa Mkumbo, Makala Mkumbo, ndo akaniambia bwana, hii inaitwa Photoshop, ndo inafanya matangazo hivi na hivi na hivi na hivi. Nilivutiwa sana. Nakumbuka kipindi hicho nilimiliki kompyuta yangu ya kwanza. Yaani kompyuta yangu ya kwanza niliweza kuinstall ile Adobe Photoshop, nikaanza kufanya kazi. Kiukweli nilihangaika sana, nilikuwa nafanya vitu ndio vibaya vibaya ndio, lakini kwangu mimi kwa kweli ilikuwa mwanzo, sikuchoka kujifunza. Nilifanya hivyo wakati huo ilikuwa ni mwaka 2012. Kwa hiyo niliweza kujifunza taratibu taratibu mpaka nikaja nikaweza vitu vingi katika Photoshop na Illustrator. Lakini nilipokuja kukutana na Richstar akaanza kunisaidia kujua Adobe After Effects ambavyo ni tunazungumzia motion graphics. Wakati naanza kujifunza nilikutana na changamoto, challenge nyingi sana ambazo ziliweza kunikatisha tamaa. Lakini nikasema hapana, kuna challenge nyingine ni wakati naanza kujifunza ilikuwa ni uchaguzi wa rangi. Ukiacha uchaguzi wa rangi ni designer kukopi, usiende sana. Unakuta wakati tunajifunza kazi ni lazima utumie design ya mtu mwingine ambaye ameshafanya zamani kidogo au muda kidogo. Kwa hiyo unajikuta unafanya kazi ya mtu ile ile, unabadilisha tu kitu kidogo. Kwa hiyo ilikuwa napata changamoto kidogo. Kwa hiyo changamoto nyingine niliweza kuzitatua, labda kukaa na software ile muda mrefu au kukaa ku training muda mrefu. Kwa hiyo unabadilisha hichi, unakosea. Muda mwingine unafanya kitu hata haukijui, lakini unakifanya hivyo hivyo, unashangaa kimetokea, kumbe kinafanywa hivi. Unakuta unakifanya hivyo. Kwa hiyo ni changamoto pia. Changamoto nyingine ni ile unafanya kitu japo ni mwanzo, badala mtu kukupa moyo anakuambia bado bado. Kwa hiyo unaweza kusema mimi sifanyi tena bwana, nafanya hivi, ananiambia bado. Wakati mwingine inakatisha tamaa, lakini inabidi upambane, hamna namna. Kusema kweli Rich nimemfahamu kabla ya channel ya Richstar, na kweli hata siku hiyo channel naiona nilikuwa wanasema excited, nilikuwa very excited. Na haswa hasa kilichonivutia kwenye channel nikaruka ruka nikasema hii mkombozi. Nilivyoona mambo ya motion graphics. Nilivyoona mambo ya motion graphics nikasema hapa Rich amekonga moyo. Nikasema hapa amekonga moyo, yani nikawa niko tayari kujifunza. Hata vitu vingine kwenye nini Illustrator, Photoshop, kuna vitu sio kwamba tunajua vyote, kwa anafundisha vingine anaenda hatua kwa hatua nikavijua, lakini nilivyoona motion graphics na video editing nikasema hapa yes. Nilipokuja tena akatusurprise tena mambo ya FL Studio, mambo ya kutengeneza midundo, beats. Hapo nikasema ya channel hii na uhitaji wa kuifuatilia kila wiki, kila mwezi. Kusema kweli nilikuwa surprised sana. Kubwa ninayoona kati ya channel ya Richstar na channel nyingine ni kwamba channel ya Richstar kwanza inaeleweka kiurahisi kwa sababu inatumia lugha ya wazawa wa Kiswahili. Kwa hiyo inaeleweka kiurahisi zaidi. Tofauti na channel nyingine ni kwamba unajua kuna channel nyingine unaweza ka search labda namna ya kufanya kitu fulani kwenye After Effects, mtu anaongea Kifaransa wapi na wapi, lakini hii ni kwa vile ni mtu wa nyumbani hapa ametumia lugha ya Kiswahili, unamuelewa mapema zaidi. Hiyo ni advantage kubwa sana, yani imerahisishia sana Kiswahili, na pia kunakuwa na topics zina mpangilio mzuri. Topics zinakuwa na mpangilio mzuri na kitu kinafundishwa mwanzo mpaka mwisho vizuri, kinaeleweka. Labda kama kitakuwa kikubwa, unakuta kuna package nyingine huwa zina Ziko nje ya tutorial kidogo, kama kuna package niliwahi kuipata kutoka kwa Richstar inaitwa Adobe After Effects Swahili tutorial, mimi ndio ilinisaidia sana kujua After Effects. Kwa hiyo iko kwa Kiswahili mwanzo mpaka mwisho, topic ya kwanza mpaka ya mwisho kwa Kiswahili. Kwa hiyo hiyo ni hata kwenye channel ni hivyo hivyo. Kwa hiyo nilichokuja kugundua kwamba wapo watu wanaogopa kujifunza vitu vingi online sababu ya lugha, lakini hii kutokana nipo hapa nyumbani inakuwa rahisi watu kujifunza, watu nyumbani. Naona hata mwitikio hapa vijana wa Tanzania kujifunza umekuwa mkubwa sana, hata ukiangalia kwenye comments naona watu wanapenda sana, wanafurahia sana. Kikubwa ndicho hicho, naona ndio kikubwa zaidi, lugha ya Kiswahili ndio tofauti kati ya channel nyingine na channel ya Richstar. Ushauri wangu kwa channel ya Richstar, iendelee hivyo hivyo, yani iongeze. Tuna challenge, wakati mwingine kuna challenge ndio, kuna nyingine unaweza zikabaki hivyo kama challenge, yani huwezi ukajibu hoja ya kila mtu ambaye kule, lakini izidi kutufundisha vitu vingi, izidi kutufundisha vitu vingi, izidi kutupangilia vitu vingi. Pia kitu kingine iwe labda kama ningependekeza mwezi labda wiki hii katika siku fulani tutakuwa labda Jumamosi ni FL Studio, Jumapili labda ni After Effects, Ijumaa labda itakuwa ni Illustrator, siku nyingine Photoshop. Pia kitu kingine, ushauri wangu Rich, umetusahau kwenye umewasahau vijana InDesign, wape tutorial kidogo InDesign, sijaona labda ziko chache sana, kwa hiyo utupe tutorial za InDesign. Kwa hiyo ni kitu ambacho naona kiko nyuma kidogo, na After Effects pia iko vizuri, lakini bado kuna vitu vingine inakuwaga. Premiere pia, Premiere iko sio nyingi kivile, japo vijana wengi wanataka kufanya videos nini na nini. Vijana wanaipenda channel hii, na mimi nimewahi kusafiri, nimeenda Dodoma huko ndani ndani, mtu akaniambia nafuatilia Richstar bwana. Nilishangaa sana kuona mtu anamjua Richstar yuko Dodoma ndani ndani huko, na sehemu nyingi mikoani wanafuatilia. Kusema kweli hii channel inapendwa na vijana. Unaweza ukaenda sehemu labda Tabora ukakuta kijana anaijua, yani ya ndio maana nikasema tofauti pia lugha ya Kiswahili imechangia sana. Kwa kuta maproducer wa mikoani wanaifuatilia hii channel. Nimekuja kugundua kitu kama hicho, maproducer wengi wa mikoani wanaifuatilia Richstar. Katika maelezo haya mimi nimefurahi sana kukutana na Richstar, nimeweza kuonana naye, kuongea naye. Pia nimekutana na watu wengi pia, kilichonisukuma kuja kwenye interview hii, kukutana na watu ambao wamenipa msukumo mkubwa kwamba wanaifahamu channel hii, imewasaidia. Nimefurahi sana, mimi mwenyewe imenisaidia, imenitoa mahali, imenipeleka mahali. Pia kuna package moja nilipata ya After Effects pia imenisaidia sana, imenifanya niwe sasa hivi nafanya kazi kama graphic designer, pia nafanya motion designing, motion graphics nazifanya hizo kutokana na package hii ya Richstar. Mimi naitwa Kawishe au Gilbert Kawishe. Instagram napatikana kama Kawishe World. Vijana tuendelee kujifunza, tujitoe. Vitu ni virahisi pale ambapo utakuwa umekabiliana navyo katika ugumu. Ni vigumu, lakini vinakuja kuwa virahisi pale ambapo unavifanyia kazi haswa, unajitoa haswa, unapambana. Kwa hivyo vitu ndio tunaweza tukaona kwamba Rich anafundisha nini na nini, lakini amepoteza masaa mengi, amepoteza miaka mingi huko nyuma mpaka kuja kutuletea sisi kitu kama hichi. Kwa hiyo tunapokipata tukipokee, tuonyeshe mwamko, tuonyeshe matokeo, bwana imenisaidia hiki na hiki na hiki. Mimi nafurahi sana, na enjoy sana kujifunza.